ARISTOTE, naomba uje tafadhali. ARISTOTE, mzee wa vikao. ARISTOTE huyu hapa kashafika. Karibu sana ARISTOTE, wewe kama baba, wewe kama mjasiriamali, sema neno kwa kijana huyu ukiwawakilisha wengi tafadhali.
ARISTOTE mzee wa vikao. Jamani, mimi ni mwongeaji Instagram, lakini live hivi mbele za watu wana siwezi kuongea. Kwa hiyo msimu kafikiri labda hapa nitakuwa na confidence yoyote ya kuongea, siwezi. Nikiona watu hapa nahisi kama labda nahisi kujikojolea. Hivi vitu vina wenyewe jamani, ARISTOTE. Kwa kweli Irene, wewe ni mfano wa kuigwa, kwa sababu walio wengi wana uwezo wa kufanya kama hichi ulichokifanya hapa, lakini hawawezi kufanyia watoto zao. Kwa hiyo wewe ni mfano wa kuigwa. Unampenda mwanao, mwanao anakupenda. Ndio kama hivi umetuonesha Watanzania kama umemlea kwa maadili ya dini, inapendeza kwa kweli. Na sisi tujifunze kupitia IRENE UWOYA. Tunapokuwa na watoto tuwasogeze karibu na dini, kwa sababu dunia sasa hivi dunia imeharibika. Krish. Santo ARISTOTE. Sina zawadi nyingi ya kukupa, nitakupa nilicho nacho, kwa sababu ukianza Kiingereza chako hapo utanifezesha mbele za watu, sijasoma mie. Hii ya kwako, sawa? Yes. Jamani, nakabidhi mic, sitaki kuongea sana mimi.
Piga picha na Krish, ARISTOTE mzee wa vikao. Piga picha na Krish, ARISTOTE mzee wa vikao. Oh yeah. Anasema asante Krish. Basi hawa ni wachache ambao mimi pia kwa uwezo wangu nimeweza kuangamua na kuwaleta hapa waweze kuwakilisha wengi. Yeah. Asante sana. Basi kabla karibu sana.
Ai. Bana, habari za jioni mabibi na mabwana. Kwa jina anaitwa Fernando Papi aka Hemedi PhD aka Mwamposa. Nimefurahi sana kuwepo hapa na kubwa ni kwamba nipende kumpongeza dada yangu, rafiki yangu wa karibu ambaye tunaisaidiana kwenye shida na raha. Irene, Mungu akuweke sana. Kitu ambacho umekifanya kwa ajili ya mtoto ni kikubwa na napenda niwapongeze Wakristo kwa sababu mmetimiza moja kati ya nguzo kuu za dini yenu. Sina mengi sana kwa sababu wenzangu wameongea mengi, ila kwa sababu Mwamposa anakuja na vitu tofauti tofauti, kwa hiyo nimeamua zawadi yangu inshallah kesho mapema sana, mapema sana na kwenda kuifikisha kwa mamake. Afu ni nzito, ni kubwa, kwa sababu singeweza kuja hapa. So Kinyamwezi, au sio? Congratulations my son, may God bless you. I love you. Respect. Peace. Nawapenda sana, asante.
Pigeni makofi Mwamposa. Thank you. Have a picture together.
Mi binafsi niseme tu kwanza, hongera sana Irene, kwa sababu umekuwa ukifanya shughuli nyingi tofauti tofauti zenye ukubwa, lakini sidhani kama kuna shughuli ambayo itakuwa ya maana kama hii ambayo umeifanya leo. Hongera sana sana sana. Tumezoeleka mastaa, watoto wetu huwa tunawalea tu maisha ya mtandaoni, maisha ya kuenjoy na nini na nini, lakini hatuna ile maisha ya kumkabidhi mtoto kwa Mungu. So Irene, mpaka umefanya kitu hiki inaonyesha jinsi gani unamwamini Mungu mpaka kumkabidhi Krish kwake. Hongera sana baby, na natamani Mungu aendelee kusimamia hivi, mtoto wetu aendelee kuwa katika maadili ya Mwenyezi Mungu mpaka pale mwisho wa maisha yetu. Nawapenda sana, hongera sana Krish. Muda zawadi sasa.
Do your thing, baby. Auntie.
She no like it, got nothing, but she got up on if you give her cucumber.
Hey. Auntie, auntie.
Fuck that for dance and till I let me
Hey. Mwamposa.
Baby, make I give you something.
Together with our son, our beloved son, Krish Mwamposa, PhD. Utakuja na utakumbuka, utafuata tafadhali. Karibu PhD Mwamposa. Jos. Yeah. Yes, you should know the guys. You should know this guy. Hey. Hey. Yeah, thank you. Have a toast, cheers. And sasa baada ya kutoast naye, sema neno la baraka kwa kijana huyu hapa. His role model.
Jamani, habari za usiku, wakubwa zangu shikamoni, wadogo zangu wenzangu mambo vipi? Mimi sina maneno mengi, lakini kumtakia heri mtoto wa msanii mwenzangu Krish, kwa sababu wote tumemuona tangia anaanza kukua mpaka kufika hapa, na jambo la kulea sio jambo dogo, ni jambo zito sana. Lakini kwa pamoja tunaona kiasi gani mama yake ana upendo wa dhati kwa mwanaye na anahangaika usiku na mchana kuhakikisha kwamba anampa malezi bora, lakini pia kuhakikisha kwamba mwanaye anamjengea future ambayo kesho na kesho kutwa na yeye akawe na maisha mazuri. Na katika kufika hatua hii, mimi nimpongeze sana na mimi nakuombea sana kesho na kesho kutwa inshallah Mwenyezi Mungu akupe baraka, akufungulie maisha, au bwana uwe star kweli kweli zaidi hata alipokuwa mamako kuliko taasisi wote, na naamini kila kitu kinawezekana. Lakini pia Mwenyezi Mungu akupe baraka, upate maendeleo zaidi, au bwana upate riziki zaidi, uwasaidie watu mbalimbali kama anavyofanya mama yako na watu mbalimbali. Mimi kwangu kwa siku ya leo ni hilo, na sijui kama na lingine. Na kwa kumbuka pia tukifika hapa pia tunatakiwa tufanye na zawadi. Sasa kwa zawadi mimi nikisema ni vizuri yeye mtoto mwenyewe akasema zawadi gani labda inamfaa, kwa sababu yeye anajua vitu gani anavipenda. Unaweza kumletea kitu ambacho labda yeye hajakipenda, lakini akizungumza basi inshallah tufanye heri.
Kiukweli sijaelewa swali.
Nimeambiwa unapokuja katika shule kama hii lazima ulete zawadi, kwa sababu hatua uliyofanya ni kubwa na umetuonesha ni kiasi gani kwamba wewe ni mtoto bora, na tunapokuja sisi kama wajomba zako basi tusiondoke hapa bila kukutia moyo kwamba endelea kufanya vitu vizuri. Wewe ungependa zawadi gani kutoka kwa mjomba wako mimi Diamond?
Kwangu mimi zawadi nzuri ni kwa ndugu zangu walokuja leo wakupongeze mkono.
Asante sana jamani wote.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.